Ukiachana na hiyo issue nyingine, anasema kwamba sasa hivi radio zimehamia kwenye makundi ya wasanii, yani kuna baadhi ya radio ambazo zina wasanii wao na kuna baadhi ya radio ambazo zina wasanii wao pia. Kwa hiyo unakuta kuna msanii anashindwa kuchezwa kwenye radio fulani kwa sababu ina urafiki na wasanii fulani, kitu ambacho anasema si sawa, kama jinsi ambavyo tunataka kuipush game yetu ifike mbali zaidi. Msami Baby kwenye E-News EastAfricaTV.
Tunaweza tukasema kwamba muda ambao wewe ni dansa lakini pia ulikuwa kwenye hit, hukuchezea pesa ambayo uliipata.
Unasemaje nilikuwa kwenye hit?
Kwa sababu saa hizi bwana, sisi ngoma yako ipi iko kwenye top 10?
How do you define? Okay, top 10 hizi za kwenye redio ambazo ukiingia redio hii kuna top 10 hii, ukiingia redio hii kuna top 10 hii, hazifanani. Ndio top 10 hii unaizungumzia?
Hiyo ndo nyie ndo wale ambao mlikuwa mnasema juzi na Adam kwamba mnadharau redio.
Hapana, sidharau redio. Naheshimu sana redio, lakini mziki wetu saizi huwezi kumdefine msanii anayefanya vizuri kwa top 10 au kwa trending. Kwa sababu kwanza ukiangalia, okay, kuna redio zaidi ya 10, lakini ukienda kuangalia top 10 za hizo redio, yani hazifanani hata kwa 50%. Sasa how do you define msanii bora?
Kwa hiyo tudefineje sasa ili wewe uridhike?
Okay, cha kwanza kabisa labda kwanza industry yenyewe ingerudi kwenye mstari, kuepuka makundi.
Tuwe na tuzo zile.
Kuepuka kwanza makundi, kumekuwa na makundi. Mi kama wewe sio mtu wangu, ina maana huwezi kuingia kwenye top 10 za radio yangu. Haijalishi unafanya vizuri au hufanyi vizuri au uingii.
Kwa hiyo mpaka radio zimeenda kwenye makundi.
Yeah, sana. Na imeharibu muziki kwa ukubwa sana.
Kwa hiyo wewe unavyomuona Adam anasema wasanii wanadharau redio, kwa upande wako unachukuliaje hiyo kauli yake ukizingatia yule ni mtu mkubwa sana kwenye game kwa muda mrefu?
Adam Juma ameongea kwenye engo ambayo mimi sipingani nayo. Sipingani nayo. Mimi sipo katika kundi la watu wanaodharau redio. Mimi naamini katika kila platform. Kwa sababu kila platform ina nguvu yake. Sio, umenielewa? Kitu ambacho
Anapaswa kuelewa ni kwamba redio zina makundi.
Hapana, wewe unanijibia. Adam Juma ameongea sawa kabisa kwamba kuna wasanii hawaheshimu radio. Point yangu mimi sio kutoheshimu radio. Point yangu mimi kwamba radio zenyewe zimekuwa pia zina makundi.
Sasa ndio maana huenda kuna wasanii hawaziheshimu kwa sababu hiyo.
Sasa wasanii, yeye anachozungumza anasisitiza wasanii wapeleke kazi zao redioni. Umenielewa eh?
Sasa mtu hapeleki kwa sababu anajua mimi ni Msami, ile East Africa iko huku.
Hapana, wanapeleka na mimi napelekaga kazi redio zote, lakini issue ya wimbo kupigwa radio na kutopigwa hiyo ni upande tena mwingine, lakini most of them wanapeleka. Sijui, siwezi kuwazungumzia sana watu, lakini most of them nachojua wanapeleka. Lakini sasa kumekuwa na hayo matabaka, yani kumekuwa na leo hii wewe ukienda kujihusisha na mtu fulani tu, watu wengine wanakasirika. Kwa nini umejihusisha na huyu? Basi wewe sasa hivi sisi hatukucheza.
Lakini ukizingatia nyewe wote ni wasanii.
Umenielewa sijui. Kwa hiyo tukiweza kuivunja hiyo tunaweza kupata jibu la hizo top 10 sijui nini, umeona? Kwa sababu sasa hizi ukigombana kidogo na mtu wa media umefungiwa kwenye media yake. Ukikosana na mtu kidogo hivi, yani imekuwa tu hivyo, yani kama kukomeshana, takukomesha, si umeelewa? Ya, kwa hiyo hiyo inaua mziki kwa namna moja au nyingine. Alafu Nay aliposti alisema kwamba okay, tuonyesheni show zenu wasanii ambao mna trend. Si umeelewa? Point yake ni kwamba yani mziki unaweza kudefine katika engo tofauti na hiyo trending na sijui top 10 sijui nini, umeona? Mimi nishaenda sehemu kwenye show, baada ya mimi kumaliza show jamaa wakaniomba ni walinki na msanii. Mimi nikawa najaribu kuwatajia baadhi ya wasanii, lakini ni wasanii ambao unaweza ukawa unawaona hapo kwenye top 10, lakini promoter anakuambia da, huyu mimi nikimleta hapa hawezi kunipa hela.
Yaani hapa mjini wanauza lakini huko
Ya, huko kwenye shows nini nakwambia mimi sasa ukimleta huyu mimi siwezi hapa mjini pia hakuna show sasa hivi.
Kwa hiyo unaongelea na njilinje.
Hapa mjini hadi wasanii wenyewe hadi mashabiki mastaa. Mashabiki wenyewe wanabishana na mastaa.
Wamegeuka kuwa mastaa.
Yaani shabiki wenyewe ukipita hapo anakuvimbia. Hapa mjini. Kwa hiyo huko utaenda kufanya show Mwanza, Arusha, Mbeya.
Ambako saizi unakusanya ile hela yako.
Hiyo yote ni Tanzania. Yote ni Tanzania na ndio sehemu ambayo tunaupeleka muziki wetu. Yeah, yani ni kote tunatakiwa kwenda, haijalishi ni Mbeya. Mimi siwe kama mtangazaji una describe vipi Mbeya katika engo hiyo.
Kwa sababu ulivyoiongea kama Mbeya ni sehemu ambayo East Africa i appreciate Mbeya.
Hapana.
Sasa umesema unaendaje huko?
Mimi nimesema yani uko na Njilinji unakuta
Wewe Nanjirinji ina maana East Africa i appreciate kwamba Nanjirinji ni Tanzania.
issue sio East Africa, issue ni yule star ambaye ana trend.
Mimi naongea na East Africa. Siongei na Tina, naongea na East Africa.
Anaona kwamba akifika kule
Wewe unajua umesimama hapo nyuma ya East Africa.
hela yake atakayopewa kule haitomlipa.
Hiyo hiyo. Okay, East Africa kwa hiyo hawaamini kwamba Nanjirinji wanahitaji show.
Sasa East Africa kwani sisi tunafanya show?
Ah, oh, sasa wewe okay, iko hivi.
Yaani yule msanii anaye trend yule.
Mimi nafanya show kokote ambapo kuna maslahi.
Okay.
Sio, umenielewa? Kwa mfano nakwenda kufanya show saizi Mbeya. Kuna maslahi, nimelipwa ndio maana na.
Sasa yule anaye trend anaamini kwamba kule Mbeya hawawezi kumpa hela ambayo anaitaka.
Sasa huu ni mtazamo wa mtu.
Okay.
Kila mtu anakuwa na mtazamo wake.
Inawezekana bei ya Msami ni poa poa.
Sidhani kwa sababu bei yangu mimi wewe hujui wala huyo ambaye anafikiri iko poa haijui.
Unataka kuniambia bei yako inaweza ikawa inalingana na hawa ambao sisi tunasema wana trend mjini?
I don't think, kwa sababu siwezi kuzungumzia mtu. Kila mtu anajipima kwenye standard zake.
Ila milioni 5 hivi tunacheza humo.
Unajua kazi yoyote una negotiate na mtu eh?
Okay.
Una negotiate na mtu, kuna kazi za kujitolea, kuna kazi nyingine unaenda kufanya malipo yake sio pesa.
Okay.
Sio, umenielewa? Malipo yake ni vitu vingine tofauti. King, tulia.
Okay.
Malipo yake mengine ni tofauti, umeona? Kwa hiyo wewe tu ambapo kitu gani umefocus katika kichwa chako, unataka nini, unataka ufikie wapi, unataka kufikia kwenye malengo gani, ndio hivyo tu.
Kwa hiyo hawa wanao trend mjini tuwaambie tu kwamba huko mkoani mapromota hawatambui.
Okay, ukizungumzia trend, trend ziko za aina nyingi sana. Kuna trend za picha za, kwa hiyo for me, yani huwezi kuni
Tuongelee wanao trend kwenye muziki. Yaani kwamba ngoma zao ziko namba 1 on trending, tukipita kila mahali kwenye maredio ndio hivyo zinapigwa, kwenye top 10 nyingi zipo.
okay, hautaki kujaji hiyo sana kwa sababu as I said, kila mtu ana focus ambayo yeye anaiona kwenye muziki, kitu ambacho anafanyaje anakitaka. Unajua kutrend sio kitu kibaya kwa sababu ndio fashion ambayo ipo kwa wakati huo. Sio mbaya ukiifuata hiyo fashion, sio, umenielewa? Na ili sasa uende kwenye hizo trend, kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi sasa uvifanye ili watu waendelee kufuatilia kazi zako. Ndio kama hivyo unaweza ukajiua, umekufa ghafla, umeona, au uvae uchi.
Nguo za uchi
Sasa hebu fikiria mimi na watoto hawa saizi waanze kuona da baba mara kapostiwa sijui mashine ya baba imepostiwa mara sijui nini, umeelewa?
tupu.
Kwa mfano unamuona huyu mtoto wangu anajua hadi password ya simu yangu.
Oh yeah.
Kuna siku kashashika simu nimemkuta ameforward vitu kwa watu. Sasa mfano ndo ameingia humo amekutana na mavitu vitu ya ovyo. Inakuwaje?
Inakuwa aibu sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kila mtu anajicategorize kulingana na yeye anavyotaka jamii imtambue.
Okay.
Sio, lakini nikitaka labda hayo matukio, kwani mimi saizi nikitembea hapa na chupi watu wanarekodi?
Hiyo, jaribu hapa mimi nianze.
Si kesho tu.
Mimi tu mwenyewe na.
Lakini sio kitu ambacho mimi nataka kukientertain katika fani yangu na maisha yangu, kwa sababu tayari niko katika mazingira ambayo kuna watu naheshimu sana uwepo wao.